Saizi nafundisha namna ya kuweka password katika Microsoft Word, namna ya kuliprotect file lako kupitia password ili mtu mwingine asiweze kulifungua. Hatua hiyo ndio ni document yetu ambayo ishafanyiwa kazi. Sasa ukiwa umefungua hivi kama ilivyo, unatoka uende kwenye sehemu ilipoandikwa file. Kumbuka hii Microsoft ninayotumia mimi ni Microsoft 2013. Kwa hiyo naomba unifuatishe vizuri, utaelewa hata kwa Microsoft Office nyinginezo. Haya, ukishafika hapa, baada ya kuwa umefungua kwenye faili hapa, ukifika hapa kuna hizi tab pembeni hapa. Ndio ukigonga funa hapa nyuma yake utafungua new document. Open, uta open file ambayo liko ndani. Save na save ile file ambayo umelifanyia kazi na mengineyo mengi hapa. Sasa leo nenda kwenye moja kwa moja kwenye mada. Haya, ili utengeneze password, uli protect file lako, utakwenda moja kwa moja kwenye sehemu ilipoandikwa info. Baada ya kuandika kwenye info hapo utaona kuna vitu vinatokea, inspect document, vision, kuna protect document. Sasa hapo kwenye protect document hapa ndipo unapowekea password yako. Utagonga kama unavyoonekana hapa kwenye hicho kimshale. Ukigonga hapa inatoka vitu vingi. Sasa unakuja hapa encrypt with password, utagonga hapa. Baada hapo utaweka password yako. Mimi naweka password moja. Haya, utapiga okay. Itakutaka uirudie ile password yako kama ulivyoingiza mara ya kwanza. Utapiga okay. Haya, utaona hapo password is required to open this document. Maana ili ufungue document itahitajika nini? Uweke password. Haya, tulisave. Na mimi nitalisave na save as nika kwenye desktop. Nitaweka kwenye desktop. Nitasave Ushindi hivyo hivyo kama nilivyoandika jina lake. Imeshakuwa locked. Haya. Nalikata hii tuitafute tulifungue. Tena kwenye desktop utaona faili letu ni hili hapa kama linavyoonekana hapa. Tutalifungua. Tukishalifungua tunaona inadai password. Nasema enter your password to open file. Kwa mimi nitaingiza password ambayo nimecreate ile. Hapo tayari. Haya. Ni namna gani utaweza kutoa password yako sasa? Hii tushaiweka password sasa, namna gani kutoa vile? Ukishafungua ili utoe password, maana ujue password kwa njia ya kawaida normal. Hata ile kuclick kufungua kawaida, kwa mfano ulitoe labda unataka umtumie mtu aweze kufungua bila password yako kuifahamu. Maana inabidi uitoe password. Utakuja pia kwenye file, utakwenda kwenye info, utakuja hapa kwenye protect document hapo hapo. Ukishafika hapo, utakuja encrypt with password, utagonga hapo. Baada ya hapo sasa utaenda utadelete ile password. Ukidelete itabaki empty, utagonga. Baada hapo password yako itakuwa imeshatoka. Asante kwa kunisikiliza, endelea kunifuata kwa masomo mengine. Mchango wako tunaomba subscribe channel yetu, like, comment kwa maoni. Asante, usisahau kugonga na alama ya kengele.